Ni kutushirikisha sisi kuomba. Kazi yetu ni kuomba tu. Hapa anasema muombeni Bwana wa nini? Wa mavuno. Kazi ya kupeleka ni ya kwake. Ulishawahi kuona mahali ambapo unashangaa tu amekuja mchungaji, hata hujui ametokea wapi? Alafu nasikia Bwana aliniambia. Bwana alifanya nini? Aliniambia niweke kanisa hapa. Na watu wanaanza kumshukuru Mungu mtaani. Kuna mahali watu walikuwa hawalali. Ilipotokea mchungaji mmoja kaenda kuanzisha kanisa, mchungaji asante sana. Wengine hata hawasali hapo, wanaleta tu sadaka. Mungu akubariki sana mchungaji. Yaani tulikuwa tulali. Hapa tumeona Yesu anasema aliwahurumia, maana walikuwa ni kama kondoo wasiokuwa na nini? Na mchungaji. Watu wasipokuwa na huduma ya neno la Mungu, Mungu asipokuwepo mahali kwenye maisha ya watu, watu wako kwenye hali mbaya. Bwana asifiwe. Kwa lazima tuwe na maombi ya kimkakati. Mojawapo ya maombi ni kuhakikisha kwamba tunaomba Mungu apeleke watenda kazi kwenye maeneo ambayo yenye uhitaji. Hivyo ndivyo injili itakavyoenea. Tukisubiri kwamba sisi Sauti ya Matumaini hapa mpaka tupande kanisa letu kila mahali, kila kijiji cha Kigoma, kila kijiji cha Mwanza, cha Geita, cha wapi tena kwingine, cha Arusha, huko Kilimanjaro, Zanzibar, yaani tunaweza kujikuta siku zetu za kuishi zimeisha na hatujafanya chochote. Ni lazima tukubali kwamba kazi hii ni ya Mungu na haiwezi kufanyika kwa nguvu za mwanadamu, na inatuhitaji sisi sote. Amen. Kwa hayo ni moja ya maombi ya kimkakati. Namna nyingine ya kuomba kimkakati ni kuomba kwa ajili ya shughuli za injili za kanisani kwako. Bwana asifiwe. Kuomba kwa ajili ya harakati gani? Za uinjilisti, harakati za kuieneza injili za kanisani kwako. Unasali wapi? Kuna watu kule Ulaya wanaitwa floating Christian. Ni Wakristo wanaoelea. Hawana mahali maalum wanasali. Lakini kama unasali mahali, hakikisha unaombea. Ajenda za kanisa la mahali unaposali zinakuhusu. Harakati za kueneza injili za kanisa wanaosali zinakuhusu. Moja ya namna ya kuomba kimkakati ni kuhakikisha kwamba unaziombea hizo harakati za kueneza injili za kanisani kwako. Kuhubiri sokoni, kuhubiri nyumba kwa nyumba, kushuhudia hapa mtaani na mambo mengine yanayofanyika kwa ajili ya kueneza injili hapa. Mahubiri ya redioni, sasa hivi tuko hewani hapa. Harakati kama hizi, kuwa kwenye YouTube. Unafahamu wakati mwingine hata kwenye YouTube kunaweza kukasababisha vita kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Unashangaa mara akaunti imekuwa hacked, mtu ameidukua, au internet inagoma. Kuna vitu vingi. Lazima uhakikishe unaombea harakati za kueneza injili za kanisani kwako. Mawazo mengine kuhusu kueneza injili ni kuombea mchungaji. Ombea mchungaji na kazi ya huduma yake ya kueneza injili. Ahubiri injili sahihi kwa ujasiri. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 na mstari wa 18 hadi wa 19. Bwana asifiwe. Halo. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 hadi wa 19. Kwa haraka haraka naomba nisome, tumefika mwisho wa mahubiri yetu. Anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Mstari huu wa kwanza unasisitiza kuhusu kuomba kwa ajili ya watu wengine, lakini mstari wa 19 unasema pia kwa ajili yangu mimi. Huyu ni Paulo anasema kwa ajili yake yeye, si ndio? Ili nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, nihubiri kwa ujasiri ile siri ya nini? Ya Injili. Analiomba kanisa kwa ujumla ili kwamba limwombee aweze kuhubiri kwa ujasiri. Nyakati hizi za kina Paulo kama ilivyo sasa na asili za kibinadamu zilivyo, wakati mwingine watu wanaona aibu kuhubiri Injili. Kama nilivyosema, mtu mwingine anasema watu watanielewaje? Vipi wasipoamini? Vipi wakinitukana? Hata kanisani wakati mwingine watu wanaogopa kuhubiri Injili, watakwaza watu. Hapo mtumishi sasa, wewe acha hayo mambo ya kuhubiri hiyo Injili, utakosa pesa mchungaji. Kuna pressure.